Nguata Francis, jina lililokuwa kwenye vinywa vya watazamaji wa runinga kwa miaka na mikaka. Kisa na maana,
Hujambo mtazamaji na karibuni tena katika makala mengine ya utabiri ya hali ya hewa. Jina langu ni Nguata Francis.
japo wengi wanamfahamu kama mtangazaji wa habari za hali ya anga, yeye alisomea taaluma yenyewe ya utabiri wa hali ya anga.
Vipindi vya jua vitaendelea kuonekana kwa wingi sehemu hizo zote toka sehemu za Mande. Kazi hii Bwana Franklin nilianza mnamo mwaka wa 1984 wakati nilitoka University of Nairobi ama chuo kikuu cha Nairobi. Nilifanya mafunzo ya hesabu pamoja na metrolojia. Baada ya mwaka mmoja nilikuwa nimemwambia Francis, wewe umeiva.
Lakini baada ya muda wa miaka miwili, ilibidi watabiri wa hali ya anga wachukue usukani wa kupeperusha habari wao wenyewe, hasa kupitia kituo cha KBC. Hiyo ilitokana na wanahabari wa siku hizo kusoma utabiri wa hali ya anga usio sahihi.
Wakati tulitambua wakati mwingine wanapeana utabiri ambao si halisi, ndipo sasa idara ya utabiri wa hali ya hewa ikaona ni muhimu sisi wenyewe wataalamu wenyewe wafanye ile presentation,
Lakini kwanza wakapata mafunzo ya utangazaji kutoka taasisi ya mawasiliano nchini KIMC.
ambapo tulipata wazungu kutoka kule BBC London, ambao walikuja hapo wazungu kutusomesha.
Alipojitosa rasmi kwenye utangazaji, changamoto hata hivyo hazikukosekana kazini.
Na tukienda katika sehemu za kule pwani, jua inaonekana ndio itaendelea kuenea, lakini samahani, inaonekana jua inaanguka hapa.
Kisa hiki kikisalia kwenye kumbukumbu ya Nguata Francis hadi wa leo.
Unajua wakati huo presentation tulikuwa tukifanya live, okay? Na sasa ilikuwa ni muhimu wakati unafanya ile presentation, kitu chochote kikitokea ambacho si cha kawaida, lazima ujikaze kisabuni. Sasa jua limeanguka, na ulikuwa ukilitaka kuliweka mahali ambapo pengine tuseme Taita Taveta pande ile, likianguka lazima ulifuate, kwa vile lazima uliweke pale.
Wakati huo teknolojia haikuwa imekomaa na ramani waliokuwa wakitumia ilikuwa ya mabati.
Hiyo mabati ile zile simbo tulikuwa tukiziweka ziko na ile magnet. Sasa unajua sasa hapa uko na hiyo chuma ama nini mabati, ukiweka ile smaku namna hii zinashika. Sasa wakati mwingine ukataka kuweka ile nini vizuri, utakuta ile nini inateleza na inaanguka.
Watazamaji walikuwa wanakuchukuliaje ama wewe mwenyewe ulikuwa unahisi vipi wakati ambapo unasoma hizo taarifa na inakuwa kwamba vile ambavyo umetabiri haiwi hivyo?
Kwa hakika lazima ule mtazamaji ama mwananchi atafurahia.
Tangu aache kusoma taarifa za hali ya anga, sasa anazidi kukita mizizi katika kazi yake ya utabiri wa hali ya anga. Yeye ndiye mkurugenzi wa idara ya hali ya anga kwenye kanda ya mkoa wa Kati.
Oh, beautiful, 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 beautiful.
Matunda ya kazi ya miaka 27 kwenye idara ya hali ya hewa. Nguata ambaye ni mzaliwa na mkaazi wa mji wa Nairobi, ana mke mmoja na watoto wawili na anajivunia enzi zake. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.